Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani amesema, dhakara taala fil khamri wal maisiri mafsadataini, Allah ametaja mafsadi mbili, maharibiko mawili kwenye pombe na kamari. Dhakara taala, ametaja Allah mtukufu, fil khamri wal maisiri, kwenye pombe na kamari, mafsadataini, mafsadi mawili. Kuna maharibiko mawili kwenye matumizi ya pombe na kamari. Ihdahuma, moja katika hayo, duniawia, ni la kidunia, hapa hapa duniani, ni maharibiko ya hapa hapa duniani. Wal ukhra, na jengine diniya, ni maharibiko, ni mafsada kwenye dini. Unaharibikiwa na dunia yako na unaharibikiwa na dini yako ambayo ndiyo nyenzo ya kukufaulisha kwenye akhera yako. Mafsada mbili amezitaja Allah kwenye pombe na kamari zinapatikana. Moja ni ya dunia yako na moja ni kwenye dini, upande wa dini. Fa amma dunyawiya, ama mafsadi ya kidunia, fa innal khamra, hakika ya pombe, tuthiru ashurur, inaeneza shari nyingi. Pombe kama pombe inaeneza shari nyingi kwenye jamii. Wal ahqadi, na pombe inaeneza mifundo kwenye nyoyo za watu, inakuwa kuelewana hakuna. Wataawulu bisharbiha ila taqatu'i, na matumizi ya kinywaji cha pombe yanapelekea kukatana katana. Watu kwenye familia watakatana, watapigana mapande. Watu kwenye kijiji watapigana mapande, watakuwa teams ambazo hazina urafiki, zina uadui. Na nchi ndo hivyo hivyo halikadhalika. Haya ni mafsadi ya dunia. Hamuwezi kufanikiwa kwenye dunia yenu. Pombe inaharibu ustawi wenu. Wa amma almaisir, ama kamari, fa inna rajula, hakika ya mtu, la yazalu yuqamir, hataacha kufanya miamala ya kamari, hata yabqa saliban la shay'a lahu, mpaka abakie kapokonyeka, hana kitu. Ataanza kucheza kamari, wewe utaingiza salio, utaambiwa la, umebakisha dakika chache tu kuwa milionea. Unajibu maswali, unajibu. Wewe unawaingizia pesa kule, wewe unawaingizia pesa tu. Tena nyie mko kwa mamilioni, senti senti zenu hizi watu wanakusanya tu. Wewe una tamaa ya kuwa milionea. Yaani dakika 3 zijazo unaweza kuwa milionea. Akili inakwambia hebu nijaribu, unaingia. Wanakunyang'anya. Nyumbani mkate wa asubuhi haujatimia, pesa ndo hizo, wewe unazifuja tu, unawakusanyia watu wengine wajanja wanatumia. Kwa hiyo kamari inamnyang'anya mtu alichonacho kidogo chake hicho hicho mpaka anabaki hana kitu. Wayantahi ila an yukamira, na ataendelea kufanya miamala ya kamari hata ala ahlihi wa waladihi, atafanya gemu hizo mpaka kwenye familia yake na watoto wake. Ikishamuingia kamari kwenye damu, wenyewe wana majina mengi wanaita, siku hizi inaitwa michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo utabahatisha tu, utabahatisha tu mpaka ukaukiwe. Wa amma dunyawiya, wa amma diniya, hayo ni maharibiko ya pombe na kamari kwenye dunia, umefahamu eh? Ama mambo maharibiko yake kwenye dini sasa, falkhamru, ama upande wa pombe, lighalabati sururi, kwa sababu ya kughilibiwa na furaha. Yani ukinywa, ukipiga murji unajiona wewe kama mheshimiwa hivi, au ulevi mwingine wa kisasa huo wa kuvuta au wa kunusa, unajiona kama mfalme fulani katika dunia ya juu. Wenyewe wanaotumia wanasema wako hivyo. Sasa ukimharibia stimu zake, ugomvi wake unakuwa sio wa kitoto. Umwache kwenye enzi yake mwenyewe pale, anajisikia yeye mfalme, anajisikia tajiri sana, ni mtu mwenye furaha, japo unamuona anayumba na denda linamtoka, lakini mwenyewe akili yake inaambia hapa umepasha we sasa mheshimiwa. Watarbi biha tulahi an dhikrillahi, Na mtu kutopea kwenye mchezo huo, kwenye pombe, inamnyang'anya pombe akili yake ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa umelewa halafu ukasema hili dhambi, hapa nitamkosea Mola wangu, hapa ni muombe hili Mola wangu, hapa nijikinge na hichi. Ukiwa na pombe hivyo vitu haviji kichwani. Waani sala, na pia ukiwa na pombe hata hujui kwamba sasa hivi ya dhuhuri tayari, ingawaje adhana utakuwa unazisikia, ndio ushakunywa pombe. Kwa hiyo kile kitu utakiona hakina maana yote, hakina faida yote. Walmaisiru, na hapa ukishakata mawasiliano na Mola wako na sala, wewe huna dini tena. Kwa hiyo dini yako inaharibika kwa pombe. Walmaisiru, na kamari inavyoharibu dini ya mtu, sawaan kana ghaliban au maghluba, sawa sawa kama mcheza kamari kashinda kamari yake au kashindwa. Yani usije ukaona madam nimeshinda sina kosa, sina kesi. Sawaan kana ghaliban au maghluba, sawa sawa kama umeingia kwenye gemu ya kamari ukashinda ukatoka kweli na hilo donge nono, au umeingia kwenye gemu ya kamari ukashindwa. Yulahi an dhikrillah, ukishinda kamari yako, ukishindwa kamari yako, itakuondoshea akili ya kumkumbuka Allah pia. Kamwe wewe na Allah mtakuwa hamuelewani. Sasa kama wewe kiumbe hufahamiani na muumba wako, wewe huna maana ya utu. Ndio maana Allah mwisho akamalizia aya kwa kusema, kesha kupeni sababu ya kukataza kwake hivyo vitu. Halafu baada ya kukupeni sababu, mwisho akauliza fahal antum muntahun, kama swali vile kauliza, lakini si swali, ni katazo pia. Komeni kufanya miamala hiyo. Fahal antum muntahun, maana yake mtakoma hamkomi, mtaacha hamwachi, maana yake acheni. Kama ilivyo huko juu, fajtanibuhu, achaneni na hivi vitu. Mwisho kamalizia kwa mtindo wa swali, fahal antum muntahun. Asighatu lilistifhami, sigha ya maneno imekuja kama swali, anauliza mtaacha hamuachi, sio kwamba anatafuta ridhaa yenu hivyo. Mkisema hatuachi aseme basi nimekubaliana na nyinyi. Sigha kama ya swali, wa maanahu al-amru, maana yake hiyo ni amri, acheni, komeni kuanzia sasa miamala ya pombe na kamari. Yani maana yake intahu, komeni, acheni. Walidhalika qala Umaru, kwa sababu hiyo ya hiyo fahamu wa swali lenyewe kuwa ni katazo, Umar alisema intahaina rabbana intahaina, tumekoma Mola wetu, tumekoma. Maanake kama mtoto vile kachapwa na babake kwa kosa analolijua, alafu anauliza utakoma hukomi, utakoma hukomi, anasema nimekoma, nimekoma. Kwa hiyo na wao walipoulizwa fahal antum muntahun, wakasema intahaina rabbana intahaina, tumekoma Mola wetu, tumekoma. Qala fil bahri, mwana wa chuoni katika tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii, tafsiri inayoitwa Al-Bahrul Muhit, amesema kwenye aya hiyo, wa hadha listifhamu, na suala hili alilomalizia Allah kwenye aya hii, min ablaghi ma yunha bihi, ni katika upeo wa juu wa katazo la kukatazwa mtu. Yani hapa ndo Allah kakataza upeo wa kukataza. Kaannahu qila, kwa suala hilo ni kama kwamba pamesemwa, qad tuliya alaikum ma fihima, mmeshasomewa madhara yaliyomo kwenye hivyo vitu viwili. Sasa hivi si wajinga tena kwamba hamfahamu. Qad tuliya alaikum, kwa hakika mmeshasomewa, ma fihima, maafa yaliyomo kwenye hivyo vitu viwili, minal mafasidi, katika maharibiko au maharibifu, allati, ambayo tujibu lintihai, kwa mwenye akili anawajibika ayawache. Kujikinga na hayo mafsadi anawajibika awache. Fahal antum muntahun am baquna ala halikum. Sasa je, baada ya kufahamu madhara yanayopatikana kwenye hivi vitu kama mlivyosomewa, mtakoma hamkomi? Fahal antum muntahun, je mtakoma?
Ambakuna ala halikum, au mtaendelea kutumia tu hivyo vitu pamoja na kukatazwa. Sasa mwenye akili timamu anajua nimekatazwa, alafu aseme sikomi, siachi, huyo atakuwa hana akili nzuri. Hasa ukijua nani aliyekukataza, ana uwezo gani kwako, huwezi kusema siachi. Jawabu itakuja ni hiyo tu, nimekoma, sitorudia tena, nitaacha. Aya inayofuata Allah akasema wa atiu llaha wa atiu rasula wahdharu. Speech inaenda kwa waumini, ndo walioanza kuitwa huko juu, ya ayuhalladhina amanu wa atiu llaha. Kwa sababu ya fekta ya imani yenu, hebu kuweni watiifu, mtiini Allah mola wenu. Wa atiu rasula, na katumwa mjumbe kutoka kwa mola wenu. Kwa hiyo na huyu mjumbe mnatakiwa mumtii vile vile, kama tulivyopita kwenye sura ya 4, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah. Allah amesema mimi sijatumapo mtume yoyote ila nikimtuma mtume wangu kwa watu nataka atiiwe kwa idhini yangu, kwa idhini ya Allah, huyu mtume wa Allah aheshimiwe. Kwa hiyo hapa imekuja tamko linalokaririwa amri ya taa kwa Allah na amri ya taa kwa mtume wake. Wa atiu llaha wa atiu rasula, na kama waumini mtiini Allah kwenye anayoamrisha na mtiini mtume wake anayekusomeeni amri hizo. Wahdharu, na kama waumini kuweni macho, chukueni tahadhari, kuweni na uangalifu. Yani maana yake atiu amra Allahi, kama waumini kweli tiini amri zote za Allah, wa amra rasulihi, na tiini amri zote za mtume wake aliyemtuma kwenu. Wahdharu mukhalafatihima, na tahadharini na kuwakhalifu wawili hao. Chukua tahadhari usije ukafanya jambo kinyume na ridhaa ya Allah na kinyume na mwongozo wa mtume aliyetumwa na Allah. Tahadhari na hilo. Umeelekezwa kulia uende kulia, ukaja ukenda kushoto, wewe itakuwa umejihatarishia mwenyewe future yako.